Ya Hussein, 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 Ya Hussein, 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 Ya Hussein.
Naomba tusome Surat al-Mubarak al-Fatiha, thawabu zake ziwaendee wenzetu tuliokuwa tunakuwa nao kwenye kikao hiki, wapendwa wetu, marafiki zetu, wenzetu, lakini vile vile pasi na kuwasahau baba zetu, mama zetu, dada zetu, kaka zetu, wapendwa wetu, ndugu zetu waliozikwa katika ardhi ya Sungwi na sehemu nyinginezo hapa ulimwenguni, lakini pasi na kuwasahau mashehe wetu wawili wa jumuiya yetu ya TIC, hususan Shekhe Salim Hilali na mwenzetu Shekhe Abdallah Seif Ngali Naweka. Naomba tusome Surat al-Mubarak al-Fatiha masbuqatan bisalawati ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah. Sallallahu alayka ya Habib Allah. Sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisa'il alamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik sayyidi ya Aba Abdillah. Laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Ilayka ya Rasul Allah ji'tu mu'ziya biqasimatin lid-din qad qasamat dhahra shabihuka bil akhlaqi wal khalqi udi'at mahasinuhu fi Karbala bithara al-ghabra. Faya laylu tul huznan falayli binawhiha wa ajfanuha in jannaha layluha sahara. Aidi doaa al-ummi ya laylu innani ara ibnaka fil a'da'i yaghtanimu an-nasra wa lam ansahu lamma alayhi kad inhana wa ahsha'uhu huznan musa'aratan jamra. Ilaika rasulallahi ji'tu mu'ziya. Leo Mtume, nimekuja mbele yako kukupa pole. Leo Mtume, nimekuja mbele yako kukupa taazia, kukupa mkono wa taazia. Kwa nini? Kwa sababu ya tukio zito lililotokea katika ardhi ya Karbala, ambalo kwa kweli ukilisikiliza linauvunja mgongo, linaufanya mgongo usisimame. Siku hii ya leo Mtume, nimekuja kukupa pole. Kijana ambaye alikuwa anafanana na wewe, Aliyul Akbar kwa asilimia zote, kwa tabia zake na maumbile yake katika ardhi ya Karbala, uzuri wake alivyokuwa anapendeza wote umefinikwa na vumbi, uko chini ya mchanga. Laila, mwanao anahitajia dua, unayo haki ya kuhuzunika, unayo haki ya kuhuzunika usiku na mchana. Laila, muombee mwanao, kwa sababu ninavyomuangalia Aliyul Akbar yuko katikati ya maadui anapambana. Sintomsahau alipozingirwa na maadui akashambuliwa kwa pamoja. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-Majid: walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wabashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na tutawapa majaribu nyinyi wanadamu kwa mambo mengi, ikiwemo hofu, upungufu wa chakula, upungufu wa mali, upungufu wa mahitaji ya kidunia na vifo. Watakufa watu mnaowapenda, wataondoka duniani vipenzi vyenu, mapungufu ya matunda. Lakini haya yote yatakapowakumba, jitahidini mfanye subra na uvumilivu, na wape habari za furaha wenye kuvumilia, ambao wanapokumbwa na matatizo husema haya matatizo ni ya Mungu na sisi mwisho wa yote tutarudi kwa Mungu. Ad-dunya daru bala, hii dunia tunayoishi ni nyumba ya mabalaa, ni nyumba ya mitihani. Na mwenyewe Amirul Mu'minina Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, katika maneno yake anasema darun bilbalai mahfufatun, dunia ni nyumba ambayo imezungukwa na kugubikwa ni mabalaa na mitihani. Ndivyo ilivyo dunia. Na mabalaa, ndugu zangu wapendwa, siku zote na mitihani inapomkumba mtu siku zote, imma uqubatun ala dhanb, ima ni kwa sababu ya madhambi na makosa aliyomkosea Mungu. Mungu anakupa mitihani na mabalaa. Katika Qur'ani Mungu anasema ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, matatizo yanayowakumbeni, mabalaa yanayowapateni ni kwa sababu ya natija ya vitendo vyenu. Kwa hivyo mabalaa wakati mwingine ni uqubatun ala dhanb, lakini wakati mwingine mabalaa yanatukumba kwa sababu gani? Kafaratun lidhanb, ni kwa sababu ya kusamehewa madhambi. Katika riwaya, saatul balaya kafaratun lisaati lkhataya, masaa yanayokupata ya mabalaa na mitihani ni masaa ya kusamehewa madhambi.
Jambo la tatu na la mwisho, wakati mwingine mabalaa liuluwi darajat, ni kwa sababu ya upandishwe daraja. Mungu anataka akupandishe daraja la juu, kwa hivyo anakupa mitihani na mabalaa na matatizo. Katika riwaya, almasaibu mafatihul ajri, mabalaa na matatizo ni funguo za malipo, ni sababu ya mtu kulipwa na kupandishwa daraja. Lakini nukta muhimu, msiba wa uhakika ni upi? Balaa la uhakika ni lipi? Balaa kubwa, ndugu zangu wapendwa, ni balaa la mtu kumkumba katika dini yake. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina. Msiba mkubwa na msiba mzito ni msiba katika dini. Msiba katika dini vipi? Msiba katika dini kufikia mahala dini yako umemuuzia mtu, dini yako huitambui, dini yako umeiacha. Huo ni msiba mkubwa. Lakini na msiba mwingine mzito ambao ni mkubwa mno na unatisha ni mtu kuingizwa katika moto wa Jahannam, kufikia mahala unakufa alafu unakwenda motoni. Lakini msiba mzito zaidi, hebu tumuulize al-Imamu Jaafar as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Al-Imamu Sadiq anasema akbaru masaibi dunya faqdu shabi lbari taqi, msiba mkubwa zaidi duniani ni kuwa na mtoto ukamlea vizuri, akafikia kipindi ni kijana lakini mcha Mungu, muelewa, kijana ambaye kesho atasaidia familia, atasaidia taifa, atasaidia umma. Kijana huyo kumkosa ni msiba mzito mno, kwa sababu ni kuukosa umma. Kama huo ndio msiba mkubwa, fama dhannuka bil Imami al-Husayn alayhi salam. Kama huo ndio msiba mkubwa, ebu mfikirie Hoseni. Hoseni alimkosa nani? Hoseni alimkosa kijana ambaye ni shabihu Rasulillah khalqan wa khuluqan wa mantiqa. Hoseni alimkosa kijana ambaye anafanana na Mtume kwa maumbile yake. Aliyul Akbar alikuwa akitembea ni kama vile anavyotembea Mtume, akicheka, akitabasamu, akiongea, lakini hata tabia zake zilikuwa ni tabia zile zile za Mtume. Na hichi ni kitu cha kawaida katika familia, mtu mmoja kufanana na babu yake, kufanana na bibi yake ni kitu cha kawaida. Ndivyo alivyokuwa Aliyul Akbar, mtoto wa Husain. Na mwenyewe Al-Imam Al-Husain alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kullama ishtaqa linnadhari ila nabi nadhara ila Ali al-Akbar. Allahu akbar. Mwenyewe Husaini alikuwa kila anapotamani, anapomisi babu yake Mtume, anapomisi mlezi wake Mtume, ilikuwa mwenyewe anafarijika kwa kumwangalia Aliyul Akbar. Falakad kana Fi lkhuluqi ashbahu khalqi llahi binnabi. Aliyul Akbar alikuwa akifanana kwa asilimia kubwa mno na Mtume, na ndiyo maana Aliyul Akbar siku ya Karbala alipotoka kwenda kupambana, ameingia kwenye mapambano, Hoseni alinyanyua mikono akaielekeza mbinguni, akamwambia Mungu, Allahumma ishhad ala haulai alqaum, Mungu washuhudie watu hawa, waangalie watu hawa. Faqad baraza ilaihim ghulamun ashbahu nnasi khalqan wa khuluqan wa mantiqan birasulik. Mungu waangalie watu hawa, Mungu washuhudie watu hawa. Ameingia kwenye uwanja wa mapambano kijana ambaye ndiyo mtu anayefanana mno kwa tabia, kwa maumbile na hata kwenye kutamka na Mtume anafanana mno. Allahu akbar. Mwangalie Huseini kama baba, na sisi sote ni mababa. Mwanawe ndiyo anapambana, alafu anasemaje Huseini? Anasema wa kunna kullama ishtaqna liruyati nabiyik nadharna fi wajhi hadha alghulam, na tulikuwa sisi kila tunapotaka kumwangalia mtume, kila tunapommisi mtume tunamwangalia mtoto huyu. Allahumma farriqhum tafriqa wa maziqhum tamziqa, Mungu watu hawa wagawanye, Mungu watu hawa usiwape hata siku moja wakakaa kitu kimoja. Fa innahum da'auna liyansuruna, watu hawa wametuita ili watusaidie. Faghadau alaina yuqatilunana, wametubadilikia wanatupiga. Dua ya huzuni, maneno ya huzuni ya al-Imam al-Husayn. Baada ya hapo, Husaini akamwangalia mwanawe akamwambia, mwanangu Ali, njoo, njoo uwaddiuka wa tuwaddiuni, ili tuweze kuwagana. Wa ashummuka wa tashummuni, nikubusu na wewe unibusu. Aliyul Akbari akaja na farasi wake. Walipokuja, riwaya zinasema i'tanaqa sa'atan hatta saqata ila al-ardi mughman alayhima. Riwaya zinasema Huseini alipomuita mwanawe akamwambia, mwanangu njoo kwanza tuwagane. Aliyul Akbar alipokuja wakakumbatiana yeye na baba yake, wakalia, wakazimia kwa muda mrefu, wakazimia kwa muda mrefu. Mughman alayhima. Baada ya kupata fahamu, Aliyul Akbar na baba yake Huseini akamwangalia mwanawe akamwambia, kabla ya kwenda kwenye mapambano, nenda kamuage mama yako Laila, na nenda kamuage shangazi yako Zainab, waddi ammatika wa akhawatik, nenda kawaage dada zako akina Sakina, nenda kawaage shangazi zako Zainab. Hapa ndiyo msiba mkubwa, mwanao anakuja kumuaga mama, mtoto wa kiume mkubwa anakuja kumuaga mama yake, shangazi yake na dada zake, anakwenda kwenye kifo, anakwenda kuuawa. Maulati Zainab, ulitahamali vipi? Uliweza vipi Zainab kuvumilia kumuona mtoto wa kaka yako? Lianna Laila, Allahu akbar. Kwa nini ni msiba mkubwa? Anayekwenda kuaga ni mtu ambaye anafanana na Mtume, Anayekwenda kuaga ni mtu ambaye ukimuona umemuona Mtume, vile anavyofanana kimaumbile yake, kiuso wake na hata akizungumza. Saada Allahu qalba ummihi wa ammatihi wa akhwatihi. Mungu kwa kweli awasaidie shangazi yake na dada zake. Mungu amsaidie Huseini kwa msiba huu. Riwaya zinasema alipokwenda kuaga, saqatna alaihi hadhihi tuqabbilu yada. Alipokwenda kuwaaga shangazi zake akina Zainab, wote walimuangukia wakamkusanyikia. Huyu anambusu kwenye kifua, huyu anamkamata mkono, huyu analia, huyu anasema hivi. Mwanamke mmoja sijui ni nani, tarikhi inasema mwanamke huyu alikuwa akilia akisema hivi, ya Ali irham ghurbatana, Ali usiondoke, tuhurumie ugeni tuliokuwa nao, ukiondoka tunabakia na nani? Ya Ali irham lawatana, Ali tuhurumie hii huzni tuliyokuwa nayo. Huseni alipoona hali haipendezi inatisha, akatoa amri, akamwambia shangazi zake na wanawe, da'nahu ya banata rasulillah, mwacheni enyi watoto wa Mtume. Fataraknahu, akina Zainabu wakamuacha. Watawajaha ba'da dhalika ila almaraka, akaelekea kwenye uwanja wa mapambano. Allahu akbar. Lakini naomba ndugu yangu unayempenda Huseni na watoto wa Huseni, je, Huseni alitulia mwanawe Aliyul Akbar alipoingia kwenye uwanja wa mapambano, alipomuona anaelekea kwenye kifo? Tarikhi inasema la, swara al-Husainu yarkudu khalfa walade. Allahu akbar. Huseni alishindwa kukaa, akawa Huseni anakimbia nyuma ya mwanawe, anamfuatilia, anamfuatilia huku amenyanyua mikono yake mbinguni, anamwambia Umar bin Saad aliyekuwa ndiyo kiongozi wa jeshi, amenyanyua mikono Hussein anamwambia Umar bin Saad, kataa Allahu rahimak kama qata'ta rahimi, Mungu aikate familia yako, aisambaratishe familia yako kama ulivyoisambaratisha familia yangu. Aliyul Akbar akaingia kwenye mapambano, akawa anapigana huku anajisifu akisema, ana Ali ibn al-Husayn ibn Ali, nahnu wa baitullahi aula bin nabi, adribukum bisayfi ahmi an abi, at'anukum birrumhi hatta yanthani ta'na ghulamin hashimiyin alawiyin. Mimi ndiyo Ali ibn al-Husayn mnayeniona, sisi ndiyo tunastahiki hasa nyumba ya Mtume inatuhusu sisi, na wapiga kwa upanga wangu, namlinda baba yangu, napambana na nyinyi mpaka kieleweke. Pigo la kijana anayetokea kwenye kabila la Hashim, kijana ambaye ni Maalawi. Huseini akarudi, alipomuona mwanawe anapambana vizuri, akawa anamuangalia anavyopambana, anavyopigana kwa ushujaa aliyokuwa nao, sio ushujaa wa kawaida. Lakini mama yake Laila, wakati alipopotea farasi hamuoni, alipokuwa hamuoni mwanawe, vipi Laila atatulia? Laila akaja akakaa kiasi anamuangalia Huseini, anamuona Huseini, maana mwanawe hamuoni tena. Alipokuwa anamuangalia Huseini, akamuona Huseini anafurahi, uso wake una furaha. Kwa nini? Kwa sababu ya ushujaa wa Aliyul Akbar aliyokuwa anauonyesha. Baada ya muda kupita, wa idha bilhusaini kad taghayyara launu, ghafla anamuona Huseini uso wake umembadilika.
Furaha imeondoka. Laila akashindwa kuvumilia, akakimbia haraka kuja kwa Hussein. Alipofika akamwambia, Sayyidi Aba Abdillah, hal usiba waladi Ali? Bwana wangu Aba Abdillah, mwanangu Aliyul Akbar amepata tatizo lolote? Hussein akamwambia, la ya Laila, lakini hivi sasa anayepambana naye ni mtu ambaye naogopa, ni mtu ambaye Ali hawezi kupambana naye. Laila akamuuliza mumewe Huseini, idhan sayyidi ma asna, sasa nifanye nini? Unaniamrisha kitu gani? Huseini akamwamrisha mkewe Laila, akamwambia, irji'i ila khaymatik, naomba urudi kwenye hema. Ukifika kwenye hema, nyanyua mikono muombee mwanao, kwa sababu nilimsikia Mtume akisema duaul ummi mustajabun bihaqi waladiha, dua ya mama inaitikiwa kwa haki ya mtoto wake. Laila akarudi kwenye hema. Alipofika Laila akatoa ushungi wake, akazitoa nje nywele zake, akanyanyua mikono mbinguni, akamuomba Mungu akisema, Allahu akbar, ilahi bighurbati abi Abdillah, ewe Mungu wangu kwa upweke wa Abi Abdillah aliyekuwa hapa peke yake, hana mtu wa kumsaidia. Ilahi bihaqi Abi Abdillah, ewe Mola wangu kwa haki ya huyu Abi Abdillah aliyekuwa peke yake gharib. Ilahi biatashi Abi Abdillah, Mungu na kuomba kwa baraka ya kiu cha Abi Abdillah. Ilahi bisabri Abi Abdillah, Mungu na kuomba kwa uvumilivu wa Aba Abdillah. Ya radda Yusufa ila Yaqub, rudda ilayya waladi Ali, ewe Mungu aliyemrudisha Yusuf kwa Yaqub, Mungu na kuomba umrudishe mwanangu Ali, nije niagane naye, nije nikutane naye. Mungu kweli akaikubali dua ya Laila, Ali akasalimika, hakuweza kuuawa. Ni yule mtu ambaye Huseni alikuwa anamuogopea, bwana mmoja akiitwa Bakr ibn Ghanim, akaikubali dua yake, akaweza kumuua bwana huyu. Akarudi kwa baba yake, kiu inamuua, akamwambia baba, aba inna al-atasha qad qatalani, baba, kiu ndio kinachoniua na uzito wa huu upanga niliyoukamata na kiu ndicho kinachoniua. Baba, fahal ila shurbati ma'in min sabil ataqawa biha ala al-a'da, baba, kuna maji basi hata kikombe kimoja unipe ninywe, nikipata hata kikombe kimoja nitahakikisha maadui nitawamaliza. Hussein akamwambia mwanawe, bunaya Ali, mwanangu Ali. Riwaya inasema Hussein akatoa pete yake akaimumucha. Alipoimumucha akampa mwanawe, akamwambia, mwanangu imumuche. Je, unaona hata umatemate wa mate, hata umajimaji wa mate? Pete ilikuwa ni kavu, kwa sababu kinywa cha Hussein naye kinywa cha Hussein kilikuwa kikavu vile vile. Baba, fahal ila shurbati ma'in, hata kopo moja la maji ninywe niweze kwenda kwa maadui. Yaazu ala alabi wa huwa yara waladahu, ni msiba mkubwa baba, kwa macho yako unamuona mwanao anakufa na kiu na unashindwa kumsaidia hata maji machache. Huseni alipoona maukifu haya ni mazito. Ya Hussein, ulikuwa na uvumilivu wa kiasi gani?
Huseini alipoona hali ni nzito, akawa analia, akanyanyua mikono, akawa anasema wa ghautha bunaya Ali ma asraa almultaqa bijaddika almustafa, mwanangu Ali, Mungu atakusaidia, muda si mrefu utakutana na babu yako Mtume. Mtume utakapokutana naye atakunyesha maji ambayo la tadhmau ba'daha abada, hutopata kiu milele. Walakin bunaya Ali adriku ummaka fil khayma qabla an tamut, mwanangu Ali, kabla hujaondoka nenda kule kwenye hema ukamsaidie mama yako, ukamuone mama yako, mama yako atakufa kwa sababu ya kilio alichokuwa nacho. Aqbala Aliyul Akbar akaenda kwenye hema. Alipofika alimpata mama yake Laila mughman alaiha, mama yake amezimia. Aliyul Akbar akashindwa kwenda kwenye mapambano. Jalasa inda raasiha, akakaa kwenye kichwa cha mama yake, akakichukua kichwa cha mama yake akakipakata. Machozi yaliyokuwa yanamtoka yakamwangukia mama yake Laila. Mama yake akashtuka, akapata fahamu. Alipopata fahamu akamuona mwanawe, akafungua macho yake mawili, akamuona mwanawe Ali. Akamuuliza, wewe ni Ali? Akasema, bala umma, mimi ni Ali. Mimi ni Ali. Laila akamkumbatia mwanawe. Ali akamwambia, ya umma, ya Laila, ma hadha albuka? Aliyul Akbar akamwambia mwanawe, mama, unalizwa na nini? Huna sababu ya kulia. Ma hadha aljaza, kwa nini ubabaike? Usibabaike. Ya umma, mama, ebu waangalie hawa wanawake waliokuwepo hapa kwenye hema. Kullu mra'atin taftakhiru yawma alqiyama inda Fatimata Zahra, kila mmoja katika wanawake hawa siku ya Kiyama atajifakharisha na Fatima, imma kwa sababu ya kichwa cha mumewe, wa imma kwa sababu ya kichwa cha ndugu yake, wa imma ni kwa sababu ya kichwa cha mwanawe. Atakwenda kumwambia Fatima, mwanangu ameuawa, kumtetea mwanao. Ya umma, ama turidina an taatiya yawma alqiyama ila Zahra wa taqulu ya Zahra inni fadaitu waladiki alhusain biwaladi Ali. Mama, hutaki kujifakharisha siku ya Kiyama mbele ya Zahara, umwambie Zahara, mimi Laila nilimtoa mwanangu Aliyul Akbar afe kwa ajili ya kumsaidia mwanao. Maneno haya yalimuathiri mama, yalimuathiri Laila. Laila badala ya kulia akamwambia Aliyul Akbar, mwanangu, intaliq bayadallahu wajhak, mwanangu nenda kapambane, Mungu aunawirishe uso wako kama uso wangu utakavyong'ara mbele za Fatimatu Zahra. Kharaja Aliyul Akbar min alkhayma, Aliyul Akbar akaelekea kwenye hema. Kabla ya kuingia kwenye uwanja wa mapambano, akamwangalia baba yake Hussein, akamwambia, aba usika bi ummi Laila khaira, baba, mimi nakwenda kwenye mapambano, lakini nakuhusia kheri mwanangu, nakuhusia kheri mama yangu Laila. Mama yangu Laila muangalie vizuri. Aliyun akenda kwenye uwanja wa mapambano, akapambana mpaka akaua gurupu kubwa la maadui. Lakini bwana huyu akazungukwa na maadui, akawa hana mahala pa kutokea. Aliyul Akbar akashambuliwa. Aliposhambuliwa Akakatwakatwa, wakawa maadui wanakuja kumkatakata, kila anayekuja anakata, kila anayekuja anakata. Akawa Aliyul Akbar amekatwakatwa vipande. Roho yake kabla haijatoka akanyanyua sauti, anamuita baba yake, aba ya Husain alaika minni salam, baba yangu Husaini, amani iwe juu yako. Hadha jaddi rasulillah qad sakani bikasihi lawfa, tayari babu mtume amekusha ninywesha maji ambayo sitopata kiu tena milele. Lakini baba mtume anakuambia hivi, laka la ajala la ajal, haraka njoo, fa inna laka kaasan madhkhuran hatta tashrabahu saa, na wewe njoo Husaini, gilasi yako iko tayari ya maji. Wasala alhusainu ila masra'i waladi, la ilaha illa Allah. Husaini akafika mahala alipoanguka mwanawe. Husaini hakushuka kwenye farasi. Alipomuona mwanawe alivyokuwa, alivyokatwakatwa kama vile unavyoona muogo, akhla rijlaihi min arrikabi maa, alifanya kujitupa. Rama binafsihi min ala dhahri ljawad, Husaini alijitupa kwenye mwili wa mwanawe. Arada an yasmaa kalimatan akhiratan min waladihi, Husaini alitamani hata asikie neno moja kutoka kwa mwanawe Aliyul Akbar, lakini alikuwa Aliyul Akbar kad faraka alhayat, tayari amekusha kufa. Husaini alivyomwangalia mwanawe amekufa, alichokifanya akafanyaje? Wadaa famahu ala fami waladi, akaweka mdomo wake kwenye mdomo wa mwanawe. Masaha dimaa ala khaddi, akawa anampangusa mwanawe mchanga. Akamuona mwanawe kwenye mazingira magumu na ya kutisha. Alipomwangalia kwenye hali ile, huku anampangusa mchanga na amempata tayari amekusha kufa, Husaini akapiga kelele, akawa anasema, bunaya Ali lam yusma jawaba, mwanangu Ali umeondoka duniani, hatukuzungumza hata neno moja la mwisho. Alipoona Aliyul Akbar ndiyo hawezi lolote tena, Husaini akawa analia hajiwezi, akasema ala dunya ba'daka al-afa, ala dunya ba'daka al-afa. Ali, baada ya wewe tena dunia haina raha. Ala dunya ba'daka al-afa, amma anta ya bunayya fakad istarahta min hammi dunya wa ghammiha, ama wewe mwanangu umekusha pumzika na mabalaa ya dunia na matatizo ya dunia. Wa baqiya abuka lihammiha wa ghammiha, amebakia baba yako kwenye matatizo yake na mabalaa yake. Ala dunya ba'daka al-afa, baada yako wewe Ali dunia haina raha tena. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Ala dunya ba'daka al-afa, amma anta ya bunayya faqad istarahta min hammi dunya wa ghammiha wa baqiya abuka lihammiha wa ghammiha. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. يا الله يا الله يا الله يا الله يا أرحم الراحمين. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi kwa baraka zako, tunakuomba kwa sharafu yako, kwa izza yako, tunakuomba ya Rabbi kwa utukufu wako mkubwa. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, wote waliohudhuria kwenye kikao hiki, wote waliohudhuria kwenye majlisi hii, waliohudhuria mahala hapa, wote wana changamoto katika sekta zao tofauti. Wako waajiriwa ya Rabbi hapa, wameajiriwa lakini wana changamoto kwenye ajira zao. Wako watu ya Rabbi hapa wamewaajiri watu wengine, lakini na wao vile vile wana changamoto katika shughuli zao. Lakini wako watu hapa ni walimu, ni mashehe, ni wanafunzi, ni watumishi, ni wafanyakazi, lakini wote ya Rabbi wana changamoto, wana matatizo, wana mitihani. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, na sisi hukubali dua zetu kwa sababu ya madhambi yetu na makosa yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za ugeni wa Aba Abdillahi al-Husaini. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za kilio cha Abi Abdillahi al-Husaini. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za kilio cha Ahlul Bait alayhimus salam. Mwenyezi Mungu, kila aliyekuwa na changamoto muondolee changamoto alizokuwa nazo. Kila aliyekuwa na matatizo kwenye shughuli zake, ya Rabbi muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Kila aliyekuwa na mabalaa katika sekta yake, Mwenyezi Mungu muondolee mabalaa aliyokuwa nayo. Mwenye matatizo ya Rabbal Alamin na mkewe, mwenye matatizo na wake zake, mwenye matatizo na mumewe, mwenye matatizo na watoto wake, mwenye matatizo na wazazi wake, Mwenyezi Mungu ya Rabbi tunakuomba kwa baraka za kilio hiki na kwa baraka za machozi yaliyotoka hapa na kwa baraka za Ahlul Baiti waliokuwepo hapa, Mwenyezi Mungu ya Rabbi muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tuondoshee changamoto tulizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, sisi tuliokuwepo hapa na ndugu zetu ambao wameshindwa kufika, Mwenyezi Mungu ya Rabbi tufungulie milango ya riziki. Tupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Tupe riziki iliyokuwa nyingi ya Rabbal Alamin. Tusende kumuomba yoyote wala kumdhalilikia yoyote, tukuombe wewe Mwenyezi Mungu mmoja ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba riziki yetu kama iko mbinguni ishushe ya Rabbi. Mwenyezi Mungu riziki yetu kama iko chini ya ardhi itoe ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu riziki yetu kama iko mbali ilete karibu ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi ya Allah, ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, wapendwa wetu, marafiki zetu, kaka zetu, wenzetu tuliokuwa nao kwenye vikao hivi ya Rabbal Alamin, adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma ighsilhum bilma'i wathalji walbarad. Naqihim min alkhataya kama yunqqa athawbu alabyadu min ad-danas. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ahli baytihi at-tayyibin at-tahirin ma'a as-salawati 3 marrat ala hubbi az-zahra bi'a'la aswatikum.
يا حسين حسين حسين